Mimi naitwa Yunus Hassan Suleiman, ni mwenyekiti wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Seneti ni umoja wa wanafunzi ambao unaotokana na Chama cha Mapinduzi. Katika mkoa wa Dar es Salaam naongoza vyuo 335. Vijana wote walikuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi, mimi ndio mwenye dhamana, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan akitaka ajenda yote wasomi ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, wa kwanza kuulizwa ni mimi. Hapo nina makatibu wangu, nina makatibu wa hamasa. Moja majukumu ya nafasi yangu nilikuwa nayo ni kuwa wakili wa matatizo ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu, kwa maana wahitaji mikopo, wenye changamoto ya kupata internship. Kuna watu wana changamoto mashuleni huko. Kwa sisi kama chama ambacho kinachoongoza dola kiliona kiweze kutengeneza mfumo wa vyuo na vyuo vikuu, lakini hatufanyi siasa ndani ya vyuo kwa sababu kanuni inatukataza, tunafanya nje.
Okay. Hairuhusu. Okay.
Lakini moja ya majukumu ni kuweza kuwa mawakili. Kwa mfano sasa hivi pale mkoani tuna program ya kuwasaidia vijana kuomba mkopo. Unajua katika kuomba mkopo kuna process. Sasa sisi tunajua zile process, tunaambia unatakiwa uambatanishe cheti hichi na hichi na hichi. Lakini tunaenda mbali, Mheshimiwa Rais alitupata heshima, nilikuwa Ikulu. Sisi ndio tumemwambia Mheshimiwa Rais katika changamoto ya boom kutoka 8,000 mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo sisi tumeendelea kuwa wakili wa matatizo ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu.
Okay.
Baadhi amezungumzia vyuo na vyuo vikuu, vyuo kwa maana ya vyuo vya elimu ya kati ambao vipo chini ya NACTVET, lakini vyuo vikuu vipo katika TCU kwa maana vyuo vya elimu ya juu.
Ya juu, ya.
Yes, kwa hiyo tukisema vyuo ni vile ambavyo vinatoa certificate na diploma, vyuo vikuu ni degree, masters, PhD na kuendelea.
Diploma.